Mkapa. Man Fongo, inakuwaje?
Miaka ya kobe kama kawa.
Uko vizuri? Burudani kabisa.
Mungu awasaidia.
Limekuwa ni tukio kubwa sana Chani Singeli Festival. Umekuwa kama waandamizi kwenye mziki wa Singeli. Kwa namna gani mmeipokea kwa ukubwa wake?
Ya kwanza nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa heshima hii, kutupa Singeli Chani. Ina maana ni ukubwa zaidi. Wameona thamani yetu wasanii wa Singeli na kutupa wazifa kama huu. Sina hata la kuongea, ni hadi mwisho wa siku nafsi inaniuma. Yaani ni utamu na yani si nisemaje. Serikali yetu leo hii imeamua kutushika mkono. Nyinyi mnajua tulipotokea hadi leo hii tulipofikia. Kwa kweli sina la kuongea katika serikali yetu kwa kutuheshimisha wasanii wa Singeli.
Sasa tamasha linaanza baada ya kupata burudani ndani ya uwanja. Taifa Stars kwenye mchezo wa kwanza anapata ushindi kwa bao 2-0. Kwa namna gani hii imeongeza burudani ambayo kwa sasa tunaiona hapa?
Yaani imeongeza thamani kubwa kwetu sisi wasanii wa Singeli na imeongeza thamani kubwa kuitangaza Tanzania katika mazingira ya katika mziki wake ambao unaojivunia ni Singeli. Kwa hiyo serikali yetu imeamua. Kwa hiyo mimi nitasema nini wakati kabisa serikali imesema Singeli ndio mziki wa taifa? Ni haki yetu kujidai.
Wewe unasema nini?
Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika Mwenyezi Mungu akusimamie na sisi tuliingie kwa kupitia wewe mama yetu.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo umeona leo timu yetu imecheza, kwa maana timu ya Tanzania, umewekeza imani kiasi gani kwenye michuano husika?
Kombe tunachukua. Tunachukua. Yaani kipindi cha kwanza tumechukua dakika 60 na ngapi? Kipindi cha pili dakika 60. Ina maana wao wamecheza dakika 30, 30 kipindi cha kwanza, cha pili dakika 30, 30. Kwa hiyo ina maana tutashindana nao wanaojiita wakubwa, na sisi tunaonyesha ubavu wetu kwamba sisi ni Tanzania na tutabaki kuwa Tanzania.
Na hii sio kinyonge.
Sio kinyonge. Yaani kama serikali ilivyoamua na sisi wa Tanzania tumeamua na wachezaji wameamua.
Na kombe linaweza kubaki nyumbani.
Sio linaweza linabaki hapa.
Lakini kwa namna gani unaona uhusiano kati ya burudani ya muziki na burudani ya mchezo kukaa pamoja, unaamini inaweza kutengenezeka nini kwa siku za usoni?
Inatengeneza kitu kikubwa kwa sababu wachezaji wenyewe wanapenda mziki. Mziki ni burudani na mpira nao ni burudani. Wote tupo katika nafasi ya michezo. Kwa ina maana wote ni kitu kimoja. Kwa ina maana tukiendelea hivi itakuja kitu kikubwa sana mbele baadaye katika Tanzania yetu.
Fongo, umecheza mpira?
Nimecheza lakini chandimu.
Chandemu. Nafasi yako ni nafasi gani?
Mimi waga nakaaga beki.
Beki. Kwa nini ulichagua kuwa beki?
Kwa sababu nikikaa mbele pasi haziji, zinachelewa. Ila wengi wakija kushambulia mimi nazuia.
Unazuia. Alafu wewe ndio unawapa. Kwa hiyo ungeendelea kucheza mpira mpaka leo, nafasi yako ingekuwa ni ya ulinzi.
Niko upo nacheza nafasi ya Zimbwe Junior. Mwanangu Shabalala.
Unamkubali sana?
Namkubali yeye, namkubali Kapombe. Nafasi zao anazichezea vizuri na hata Ibrahim Bacca, kwa sababu wote nafasi zangu nacheza namba 3, nacheza namba 4 na nacheza namba 5.
Sawa sawa. Shemeji, ama tumalize?
Ni mke wetu mwaka 11.
Mwaka 11.
Ya.
Unastahili pongezi kwa sababu kwa age zetu hizi kukaa naye kwa zaidi ya miaka 10 sio kitu cha kawaida.
Kweli. Ya, nipo naye kabla hata sijatoa inaga ushemeji, nipo naye.
Bana.
Dau anamjua vizuri kwa sababu mara kwanza nimekuja katika Leo Tena, nimepika naye, ndio kwanza alikuwa na mimba mwezi mmoja.
Bana.
Leo hii nipo naye, tuna mtoto wa miaka 7.
Kwa hiyo umevuka naye mabonde na milima kwa ujumla.
Yaani kwa kweli hajampenda Man Fongo Star, kampenda Man Fongo muuni.
Sio kawaida, unajua hiyo.
Kweli kabisa.
Tunaweza kumsogezea kipaza.
Ya, anaongea kidogo, anashukuru wa Tanzania.
Miaka ya kobe. Shemi, inakuwaje?
Mambo.
Uko vizuri? Hongera sana.
Asante.
Miaka 11 si haba.
So poa.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kwako?
Ni rahisi kiasi kikubwa kidogo, japokuwa sio sana, ila ni rahisi.
Sio sana. Kwa nini sio sana? Kwa maana kuna magumu ambayo unayapitia.
Ni kawaida sana kwa kila mwanadamu.
Neno moja kwa ushindi wa Taifa Stars leo. Neno moja.
Waendelee kupambana, tunawapenda, wawe na nguvu na tunawapenda sana sana sana.
Tamasha umelionaje?
Tamasha ni zuri na imani kila mtu ataenjoy.
Ata enjoy. Asante sana. Bwana, unapokuwa kwenye performance kwenye majukwaa makubwa kama haya, alafu shemeji huko chini, kwa namna gani vibe linaongezeka?
Thank you.
Nishazoea. Nimeanza kuimba tangia 2009. Ukiangalia hadi leo ni mzoefu na kaanza kunisupport kabla sijakuwa Man Fongo huyu, Man Fongo Msera hadi Man Fongo Star. Kwa hiyo ina maana ninapokuwa naye Najua nipo na injinia akakaa pembeni. Huyu ni mwana Yanga, sema mimi ni Simba.
Ah, hiyo kodi ndio ulificha hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwananchi.
Ni mwana, mimi ni Simba.
Lakini wewe ni Simba na hakuna kinachoharibika.
Hakuna kinachoharibika. Ila ninachopendaga inapochezaga huwaga tuna enjoy sana, kwa sababu ikikutana kama leo inacheza Simba na Yanga, tunakubaliana kipindi cha kwanza cha kwako, cha pili cha kwangu.
Ah, mnagawana. Bwana miaka ya Kobe. Pamoja sana. Shukrani.
Asante sana.